Ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA. Poleni sana familia ya Ernest Shayo. Poleni sana kwa msiba huu mzito wa mzee wetu mzee Shayo. Salamu zetu za rambirambi tumekabidhi kwa Ana Shayo. Asanteni sana.
Yesu Kristo. Jina langu naitwa Abu, niko hapa kwa niaba ya Planet Lodge. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole wafiwa, lakini vile vile kuambia waombelezaji kwamba mzee alikuwa sehemu ya Planet Lodge. Kutokana na ule msingi alioweka, tumefikia hii hali tuliyokuwa nayo leo. Kwa hiyo tumwombee mzee na Bwana amwangazie na apumzike kwa amani. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Elia Mushi na wakilisha Good Health Safaris. Tunapenda kutoa pole kwa familia. Mungu azidi kuwatia nguvu. Tuna utaratibu wetu wa rambirambi, tukiukamilisha tutawasilisha kwa wakurugenzi. Asante.
Asante mwakilishi.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Na kwa majina naitwa Zaina Sadiki Mandari. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwakilisha wanamsalato sekondari. Tulikuwa na Daria kuanzia 92 mpaka 93. Familia tunawapa pole sana. Taratibu zingine tutaendelea kukamilisha, tutawasiliana na Daria. Asanteni sana.
Asante mwakilishi. Naomba nikaribishe mwingine.
Ninawakilisha wanafunzi waliosoma Maua na Pius na wale pia ambao wameenda nao jeshini Oljoro, Decoy pamoja na aliyosoma nao FM. Tunatoa pole kwa familia nzima ya Shayo na ukoo mzima, na hivyo rambirambi zetu tunazo, tutamkabidhi Pius Warikoi. Bwana ampumzishe kwa amani mzee wetu Ernest Shayo.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Kesi ambaye Joy ameoa huko. Tunawapa pole sana wafiwa. Rambirambi yangu na mkabidhi Joy.
Asante mwakilishi. Karibu ujitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mimi nimesimama hapa ni mwenyekiti wa jumuiya ya Luka Mwinjili ambaye baba yetu Ernest Shayo alikuwa tunashiriki naye kwenye ibada, kwenye sala za jumuiya. Tunapenda kutoa pole sana kwa wanafamilia ya baba yetu Ernest Shayo, na vile vile tunapenda kuwapa pole sana wanajumuiya ya Luka Mwinjili, na vile vile tuko pamoja na katika kipindi hiki kizito cha msiba wa baba yetu Ernest Shayo. Mchango wetu tulishafikisha kwa familia ya Shayo. Tunashukuru sana.
Asante. Naomba kwa kifupi kabisa, hali ya hewa tunaona ilivyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wanawake wa Katoliki parokia ya Mtakatifu Yakobo Mtume Moshono Arusha, ambako Daria na Magdalena ni waumini wenzetu, tunatoa salamu za pole kwa familia, ndugu na jamaa. Tunamwomba Mungu awape nguvu na faraja katika kipindi hiki kigumu. Rambirambi zitafuata utaratibu baadaye.
Asante. Karibu jitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Fina Ugombe. Nimesimama hapa kwa niaba ya shirika la Rozari Takatifu parokia ya Yakobo Mtume Moshono, na pia kuwakilisha uongozi wa Jiji Mashariki Jimbo Rozari Takatifu. Tunatoa pole kwa familia na pia rambirambi zetu tutaziwakilisha kwa dada Magi ambaye tunashiriki naye kwenye shirika la Rozari. Tumsifu Yesu Kristo.
Karibu jitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya uongozi wa shule ya msingi Mwereni, ambayo ni shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Sisi Rambirambi yetu tutakabidhi kwa familia, lakini naomba niseme machache. Tumekuja kama sehemu si ni wajukuu au watoto wa familia hii, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mlezi wa watoto kama unavyoona pale. Kwa hiyo naweza nikasema tu nikaacha neno hili pia kwa wajukuu. Babu amesema pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Basi familia tunaomba muishi kwa amani, na tulipokea hii swala kama sherehe, tunamwaga babu yetu, swala alikuwa na upendo sana kwetu sisi sote. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Emerald Paul Shayo. Nimewakilisha jumuiya Mtakatifu Agatha. Tunawapa pole sana wenzetu ambaye Daria Munuo tunasali nao kwenye jumuiya yetu. Kwa hivi tunawapa pole sana, Mungu awatie nguvu. Rambirambi zetu tumeshawakabidhi. Basi Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Davis Minja, mwenyekiti wa mtaa wa Mwereni. Kwa niaba ya wananchi wa mtaa wa Mwereni tunatoa pole sana kwa mama na familia nzima. Mungu aendelee kuwatia nguvu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Elizabeth Mvanda, ninawakilisha majirani wenzangu ambao tunakuja kumpa pole mwenzetu, jirani mwenzetu Daria kwa msiba huu mzito. Kama majirani tuna utaratibu wetu na tutaiona familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama kwa niaba ya mafundi wanaofanya kazi Hotel Planet. Kwa pamoja tunawapa pole sana wanafamilia, familia nzima ya Planet Hotel pamoja na ndugu wote walioguswa na msiba huu. Tunaendelea kuombea faraja kutoka kwa Mungu ambaye yeye ndio anayetoa faraja inayopita faraja zote. Tunaendelea pia kuiombea roho ya mzee wetu Ernest. Mungu ampokee katika furaha milele mbinguni, akatuombee sisi ambao sisi bado tuko safarini. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa majina naitwa Mary Msuya. Nimesimama kwa niaba ya kwaya Mtakatifu Yohane Mbatizaji kigango cha Olkerian kule Arusha. Sisi wanakwaya tumekuja kumpa pole Bwana Nari ambaye tunasali pamoja katika kigango kile. Tunasema pia poleni sana Bwana Nari pamoja na familia nzima kwa ujumla. Tumekuja na rambirambi, naomba nimkabidhi Bwana Nari. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Kwa jina naitwa Dianis Learu. Nimekuja hapa kwa niaba ya jumuiya ya Yohane Mbatizaji katika kigango cha Olkerian ambako tunasali na Nari, ni mwanajumuiya mwenzetu. Kwa hiyo tumekuja kumpa pole pamoja na familia nzima, ndugu na jamaa wote waliopatwa na msiba huu. Poleni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninasimama hapa kwa niaba ya wanajumuiya Mtakatifu Pio wa 10 Majengo Kusini, ambayo tulikuwa tunasali na mzee wetu Shayo, ambapo alipohama tumeungana pamoja na familia hii kutoa salamu za pole sana, pole sana. Mungu awape nguvu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Jane Mariwa. Nimesimama hapa kwa niaba ya wamama wa Arusha Washindi Group. Tunapenda kutoa salamu zetu za pole kwa familia. Rambirambi yetu tunaikabidhi kwa Daria.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Ana kutoka parokia ya Moshono. Mimi ni mweka hazina. Tunawapa pole sana wanafamilia, Mungu azidi kuwatia nguvu. Tunasali na Margaret pamoja na dada Ria na familia ya Mnuo. Poleni sana, baba apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumesimama hapa kwa niaba ya familia moja, wafanyakazi wa PPF uliokuwa mfuko wa PPF ambao anashayo tulikuwa naye.
Sifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Iluminata Ndamaria. Nimesimama hapa kuwakilisha jumuiya ya Kristo Mfalme, Parokia Mtakatifu Yakobo Mtume, Baramu Shono. Kwayo tunasali na Magdalena ambaye ni binti wa marehemu. Tunawapa pole sana. Rambirambi zetu tushawakilisha kwa Ana, mwakilishi wa familia. Raha ya milele umpe mzee Ernest Shayo, apumzike kwa amani.
Mungu ni mwema na kila wakati. Ninasimama hapa kwa niaba ya familia ya Narcis Masawe kutoka Kibosho, ambapo mama wa familia hii ni mzaliwa wa kule Kibosho. Tunapenda kumpa pole mama yetu Marta, familia, ndugu jamaa na marafiki. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya familia ya Minieli Maro wa kule Morogoro na kwingineko. Tunapenda kutoa salamu za pole kutoka kwenye kitabu cha Warumi 8:28. Inasema, nasi tunajua ya kwamba Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maisha ya baba ni mfano mwema, na sisi tujifunze jinsi alivyolitumikia kusudi la Mungu. Salamu za pole kutoka familia ya Minieli zinakwenda kwa Narcis Kileo kwa niaba ya familia. Asanteni sana.
Asante mwakilishi. Basi nimwalike kiongozi wa jumuiya hii na baadaye nitamwalika padre kwa salamu za pole na baadaye tutaendelea. Karibu kiongozi wa jumuiya.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sabiano Temba, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Albino Askofu. Sisi wana Albino Askofu tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mzee wetu Mzee Ernest, ikiwa ni pengo katika familia yake, lakini pengo hilo wa kuweza kuliziba ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini pia tunatoa pole nyingi, tukianza na mama mzazi ambaye ni Mama Ernest katika boma hili, watoto wake na wanajumuiya wa Albino Askofu kwa kuondokewa. Sisi wanajumuiya tunasema tutoe neno la faraja kwanza katika maandiko yalivyoandikwa katika ile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 7 kusema, nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa katika historia zote nilizozisikia hapa, Mzee Ernest amepiga vita kweli, mwendo ameulinda, kwa maana hata wanaozungumza hapa wanamzungumzia. Mimi ni waase na kuomba vijana wa boma hili yale ya mzee, basi ili mzee aendelee kuishi, wayaenzi yale ambayo mzee aliyeanzisha. Lakini jambo la pili, sisi jumuiya ya Albino Askofu kwa utaratibu wetu tutasali hapa kesho Alhamisi saa 12 kamili na kesho kutwa Ijumaa saa 12 kamili. Lakini jambo la mwisho nimalizie kwa kusema, namalizia na kitabu cha Ayubu 1 sura ile 20 kuanzia mstari wa kwanza ukisema, nilitoka tumboni kwa mamangu nikiwa uchi na nitarudi nikiwa uchi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Salamu zetu za jumuiya tutamkabidhi Mama Ernest. Asante.
Asante. Basi kwa heshima nimwalike Baba Padre na yeye atoe salamu zake za pole, baadaye tutaendelea ratiba.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naomba pia nichukue fursa hii pia kumkaribisha Baba Padri ili aweze kusema neno katika halaiki. Karibu sana Baba Padri.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Father Leon Oxons kutoka Parokia Mtakatifu Yakobo Mtume, Baramoshono, Arusha. Nimekuja na viongozi wengine wa parokia kutoa neno la pole kwa familia ya Mzee Ernest Shayo na pamoja na familia ya Ndashuka Mno ambao Tunaishi wote huko Moshono na wanasali hapa kwetu parokiani na ni marafiki wa karibu. Poleni sana kwa msiba huu. Sisi kwa sababu ni Wakristo na tupo katika kipindi cha Kwaresma ya Pasaka, tunaamini kwamba Kristo aliyokufa Ijumaa Kuu na amefufuka. Baba yetu pia aliyoshiriki kifo cha Kristo atashiriki pia ufufuko wake. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Asante.
Kristo tumaini letu. Naitwa Padri Eloji Kakule kutoka parokia Watakatifu Petro na Paulo Kijenge, Arusha, kigango cha Olkeriane. Tunakuja kutoa pole kwa familia, kwa kaka Nari ambaye tunaishi naye pale Olkerian katika kigango chetu, tunasali na familia yake. Tunasema pole sana, Mungu awafariji na amjalie baba yetu Ernest Shayo pumziko la amani karibu naye. Raha ya milele umupe e Bwana, apumzike kwa amani.
Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Katembo Kaoma Dieze, na mimi nimetoka parokia ya Kijenge. Tumeandamana na padre, lakini na padre mwenzangu pia hapa. Nimekuja kutoa pia pole kwa familia. Niseme tu familia kuwa wakati mwingine unapochuma tunda haukumbuke mti. Tumeshirikiana, tumewafahamu ndugu wengi, watoto wa baba yetu mpendwa huyu, na tunapokuja hapa tunayatazama matunda haya ambayo ndio familia hii. Kwa hiyo tunatoa pole nyingi kwa familia, tunatoa pole nyingi kwa mama, na la kwetu ni kuendelea kumwombea baba yetu mpendwa kuwa maisha yake ni ushuhuda tosha kuwa alimwamini Kristo, na katika kumwamini Kristo basi tunapoendelea kusherehekea Pasaka tunamwomba yeye mwenyewe aendelee kumjalia raha ya milele na kumpumzisha kwa amani. Tunaendelea pia kuiombea familia ili Mungu awe faraja yenu. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani.
Basi niwaalike mapadre kwa ratiba ya mazishi.
Basi baada ya salamu za pole tutaelekea moja kwa moja makaburini.
Nitakuomba watu watapita hivyo hivyo, maana nafasi ndogo watapita hivyo.
Asante. Tunalibariki kaburi. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha baba yetu mpendwa Ernest. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Twakuomba utusikie. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufike katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi tunaomba mwili ushushwe kaburini.
Kwaya mkusindikize.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyo ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyo ndugu yetu, baba yetu mpendwa Ernest kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Baada ya mapadri, nitamwalika kwanza mama aje anyunyizie mwili maji ya baraka pamoja na wale watoto saba. Karibuni.
Pumzika kwa amani baba. Mungu amlaze mwangazie.
Ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Upumzike kwa amani.
Tunaomba MC atuletee utaratibu wale watakaoweka udongo.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Mama, karibu weke udongo pamoja na watoto wako wote kama walivyoweka maji ya baraka kaburini. Mama anaweka udongo pamoja na watoto wake wote kama walivyonyunyiza maji ya baraka kaburini kwa pamoja na mama. Baada ya watoto nitaendelea. Asante mama kwa heshima na utulivu unaoonyesha. Mungu azidi kukutia nguvu. Watoto wanaweka udongo mmoja hadi mwingine. Naomba watoto mweke udongo pamoja na wenzi. Mtoto weka udongo na mwenzi wako. Wakati watoto wanamalizia, nikaribishe kaka Ernest Shayo, mwakilishi, aweke udongo kwa niaba ya familia nzima ya Shayo. Joseph Kiandika, karibu weke udongo. Dada wa marehemu Ernest Shayo, nimkaribishe mwakilishi Betty au Levin, karibu tuweke udongo. Nitakaribisha wajukuu wachache, wengine nitawaelekeza baada wakati wa mashada. Wajukuu wa Ernest, wajukuu nitakaribisha mmoja mkubwa wa kiume na mmoja mkubwa wa kike. Karibuni tuweke udongo. Wajukuu pia kama una mwenzi njoo naye. Mwakilishi wa ukoo wa kina Shayo, Mr. Eric au Mr. Kifai, Joseph Kifai, karibu mweke udongo. Kama alivyosema nitatangaza wachache, majina yote nitatangaza wakati wa mashada. Nikaribishe mwakilishi kutoka upande wa mashemeji, familia Masawe, karibu weke udongo. Mheshimiwa diwani kata hii, karibu weke udongo kwa niaba ya wananchi wote tulioko hapa. Au kiongozi wote wa serikali, weka udongo kwa niaba ya viongozi wa sisi sote tulioko hapa. Baada ya hapo nitaalika mafundi watafunika kaburi, alafu tutaendelea. Padri akiniruhusu tutaweka mashada. Mashada mafundi watatoa, baadaye wataendelea. Ya Masawe, basi mafundi mtafunika. Baada ya kufunika, padri ataweka msalaba wenye majina ya marehemu. Baadaye nitatangaza utaratibu wa kuweka mashada. Haya, mafundi karibuni sasa.
Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Apumzike kwa amani.
Pumzike kwa amani.
Tuombe. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Sasa basi MC ataendelea na ule utaratibu wa mashada.
Mama Kilasara, karibu tuweke udongo. Mama wa nyumba ya pili hapa jirani, karibu kwa udongo. Mama Martha Shayo, karibu uweke shada ukiambatana na watoto kama tulivyoweka maji ya baraka pamoja na udongo. Apumzike kwa amani. Baada ya familia nitakwenda spidi kidogo ili walioko mbali wasogee. Baada ya mama nitaomba watoto wataweka shada lao. Nitaomba pia wenzi tuweke shada pamoja na watoto wa marehemu. Watoto ndio wanaweka shada pamoja, wanasema Baba Ernest, Mungu akupe pumziko la milele mbinguni, upumzike kwa amani.
Samahani, shada la mama liweke hapa hivi, mtoe ile hapa karibu na msalaba hapa.
Asanteni watoto. Wajukuu wa Baba Ernest Shayo pamoja na wenzi, karibu mtuke shada. Kaka wa Baba Ernest Shayo, karibu weke shada. Nitaomba Mama Kilasara pamoja na watoto wako, karibuni mweke shada. Joseph Kilasara, nimwalike Mama Munuo, karibu weke shada. Joseph Kiandika, karibu weke shada. Sebastian Kiandika au mwakilishi wake, karibu weke shada. Hyacinth Kilasara au Mama Kilasara, karibu weke shada. Naomba sasa nitakwenda spidi kidogo ili ule kwa mbali usogee. Dada wa Baba Ernest Shayo, naomba niwakaribishe kama ifuatavyo. Teresia James Mbuya, karibu weke shada kwa niaba ya familia hiyo. Adel Mars au Agie Liaru, karibu weke shada kwa niaba ya familia hiyo. Flora Betty Levina, karibu nitoke mashada. Mashangazi kama ifuatavyo. Kama shangazi hayupo, unakuja mwakilishi wa shangazi huyo. Shangazi Katarina, Shangazi Eugenia, Shangazi Rosi, karibu mtoke mashada. Kama shangazi hayupo, naomba mwakilishi wake. Pia Shangazi Ana na Shangazi Sibila samahani, karibu mtoke mashada. Na kwenda upande wa baba wa dogo wa Baba Ernest Shayo, wawakilishi kutoka familia mbalimbali kama ifuatavyo. Peter Mwakiponya, karibu kishada. Mwakilishi wake karibu kishada. Eric, karibu kishada. Familia Ngowi, karibu kishada. Kama yupo mwakilishi wake aweke shada.
Mtoto wake wa kwanza amedokezwa hapa, karibu weke shada. Nikaribishe baba mdogo mwingine Laurent Mangoro, karibu weke shada. Nimwalike Isidori, karibu weke shada. Ukitajwa kama kuna mwenzi wako njoo naye.
Apumzike kwa amani.
Nikaribishe mwakilishi Baba Ernest Shayo, kama wake hawapo aje mwakilishi wake. Wakwe wa Pius, wakwe wa Daria, familia Munuo, karibu weke shada. Wakwe familia ya Narcis Kileo, karibu weke shada. Wakwe familia ya Joseph, karibu weke shada. Wakwe familia ya Carolina, karibu weke shada. Upande wa wajukuu, karibuni tuweke mashada. Wakwe upande wa Kumina, karibuni tuweke mashada. Niombe ukishaweka shada ikiwezekana tokea upande wa pili. Tokea upande wa pili huku. Mbele yako kuna njia kutokea. Tokea upande wa pili urudi katika nafasi yako ili tupishane kwa urahisi. Ukishaweka shada usirudi njia ulioingilia. Tokea upande wa pili tafadhali nikuombe.
Zungukeni kaburi jamani, kupelekana. Wazunguke, zungukeni.
Tunaendelea kuweka mashada. Nikaribishe familia ya Bakuname, Bibi Bakuname, jina gumu kidogo, mwakilishi wake naomba aje aweke shada. Nikaribishe mwakilishi kutoka familia ya mzee Rubani Peter Mbuya, karibu weke shada. Mwakilishi familia Bibi Gladness Msangi, karibu weke shada. Wawakilishi madaktari kutoka KCMC ambapo Baba Ernest alipata tiba. Huru kwa namna pekee Ezekiel, Edwin na Kelvin, karibuni kwa heshima mweke mashada. Nikaribishe mwakilishi kutoka TPA, Tanzania Ports Authority, karibu weke shada. WCF Workers Passation Fund, karibu tuweke mashada. Mwakilishi kutoka Planet Lodges, mwakilishi kutoka Good Earth Tours, karibu tuweke mashada. Mwakilishi kutoka KKKT Kijitonyama, Dar es Salaam. Mwakilishi kutoka serikali za mitaa Rau na Mkiashi, majirani kutoka Moshi mjini na Kilema Mkiashi, mwakilishi wa watoto wa shule ya Mwereo kutoka Moshi mjini Simon Tukuo, karibu tuweke mashada. Niombe niwakaribishe wafanyakazi wote kutoka Planet Lodges wana shada lao maalum. Nikaribishe jumuiya shada la jumuiya Mtakatifu Livino Askofu ya Mkia. Na ikiwezekana mashada yote tuyaweke pale kaburini ili hali ya hewa isitukute hapa tulipo. Mashada yote tafadhali tuyaweke juu ya kaburi pale muda huu. Wengine wataweka, wameweka kwa niaba sisi sote. Baada ya jumuiya nitaomba wajukuu watawasha mishumaa baada ya kaburi kujengwa na mafundi kumaliza kazi yao.
Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kuwa unatupenda na unatupenda upeo. Tunakushukuru kwa uhai uliomjalia baba yetu mpendwa Ernest. Tunashukuru kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki ambao tumeandamana nao kwa pamoja katika kumsindikiza. Tunakuomba wewe mwenyewe uendelee kuwa faraja kwa familia hii, faraja inayotoka kwako. Tunakuomba uendelee kutubariki na kutuongoza, wewe unaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Toke mafundi sasa mnaweza kuendelea. Wajukuu nitaomba mtawasha mishumaa baada ya mafundi kumaliza. Wakati tunarudi, niwaombe wafuatao watasogea kwa ajili ya kutoa salamu mbalimbali. Nitamwomba.
Leo ameweza kustopisha mvua tukaweza kushiriki mpaka hapa tulipofika. Kwa haya yote nasema asante, na jina lake liendelee. Marehemu baba yetu tutaendelea kumkumbuka kwa mambo mengi. Kitu tutakachofanya leo ni part of maisha yake ya upendo, ukaribu wa kuwa na watu, ucheshi na kuwafikiria wale wenye mahitaji mbele yake. Sina mengi, lakini kwa upande wa mama naomba, wengi mmekuja kwa sababu ya baba, lakini mama bado anatuhitaji. Tuendelee kumwombea, tuendelee kuwa naye karibu, na sisi kama watoto tutaenzi yale yote baba yetu aliyotuhimiza na kutufundisha. It's hard to say much, but I know there's samahani nachanganya lugha. Ni ngumu kufupisha kwa sababu wakati nakuja nilijaribu kuangalia haraka haraka. Baba yetu tangia amezaliwa mpaka Mungu amempumzisha ni karibia Jumapili 3440 na kitu, na ni mtu ambaye alikuwa Unless ameumwa ndo ataacha kwenda kanisani. Wengi wetu hapa we are way before, tuko chini sana ya hiyo namba. Na alikuwa na ukaribu, alikuwa anatuhimiza sana kusali. I think ni vizuri tukamwenzi kwenye hilo na kuwa na moyo wa kuwahudumia wenye wahitaji zaidi. Kwa haya machache, tunaomba tushiriki kwa kitu tulichoandaa, msiondoke, na tunawakaribisha sana nyumbani kwa baba. Asanteni.
Asante na kila wakati. Basi kwa niliyesimama hapa nawakilisha ukoo wa Shayo, tukiwa katika ziwa lile la Komino, Mbanzi na Mafala. Kwa niaba ya ukoo wa Shayo nipende kuwashukuru waombolezaji wote ambao mmeacha shughuli zenu na leo tukitambua ni siku ya kazi, mkaja kuunganika nasi siku ya leo katika kumpumzisha kaka yetu, baba yetu ama babu yetu. Nipende kuwashukuru sana sana hata wale wote ambao wamekuwa nasi kwa kipindi kaka alivyokuwa mgonjwa, na hata basi wakatukimbilia hata siku hii ya leo katika kumpumzisha kaka yetu. Kwa niaba basi ya ukoo wa Shayo niwashukuru sana na Mungu awabariki, na basi tuwezelee kuwaombea hata nyie mtakaosafiri siku ya leo muweze kufika kule mnakokwenda salama. Kwa kawaida katika ukoo wa Shayo tunakaa siku ya leo na kesho na siku ya Ijumaa, na lakini leo katika lile tanga la pamoja tutakuwa tumelianua, lakini familia pamoja na wale wanandugu watakaa hapa mpaka siku ile ya Ijumaa. Hivyo basi kama kuna yeyote ambaye ana jambo la kuongea na familia kuhusiana na kaka yetu Ernesti, basi aweze kufika hapa nyumbani na tupo tayari kumsikiliza na ili kutatua jambo hilo. Na mwisho kabisa nipende pia, kama kaka yetu alikuwa ndiyo mzee wa ukoo, kwa hiyo sisi kama wako Shayo ni basi tuweze kumtafuta tena mzee ambaye atakayetuwakilisha katika koo letu hili ama ziwa hili la Mafala, Mbanzi na Komino, ili basi hata jambo litakavyotokea tuweze kuwa kwa pamoja kama tulivyo kwa siku hii ya leo. Na mwisho basi nimalizie kwa kusema sisi kama ukoo kuna jambo limeandaliwa chochote kile, niwaombe wote msiondoke, ili basi kile ambacho kimeandaliwa na ukoo wa Koshayo basi tuweze kukushiriki kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante.